Kwa hiyo leo ninayo furaha kwamba ndugu zangu wana Ubungo, hamkukosea kuchagua watu ambao sio wababaishaji, kwa maana kwamba vinywa vyao vikitamka jambo mahali, sauti inakuwa ina kishindo cha kusikilizwa na mambo yanakuwa. Kwa hiyo naomba kwa dhati tena tumuongeze makofi sana Mheshimiwa Profesa Kitila. Lakini barabara hii inakwenda kutokea kule Segerea, inakwenda kutokea kule Kinyerezi. Maana yake inakwenda kuunganika na mabarabara mengine. Ukianzia pale Segerea unakwenda moja kwa moja sio Majumba Sita, unaweza kuiona airport kwa haraka haraka. Maana yake ni barabara hii hapa. Sasa profesa angefanya kazi peke yake, maana yake barabara hii ingeishia kwenye jimbo la Ubungo, lakini akaona ni muhimu kuzungumza na pacha wake na jirani yake Mheshimiwa Bonnah, mbunge wa jimbo la Segerea, ili waweze kuunganisha nguvu ya pamoja na barabara iwe na maana sasa, kwamba ikitoka Kimara iende moja kwa moja Segerea. Anayetaka kuelekea Tabata, anayetaka kuelekea Vingunguti, anayetaka kuelekea Majumba Sita, anayetaka kuelekea Kinyerezi, anayetaka kuelekea barabara zingine zote, basi aweze kupita barabara hii. Kwa hiyo moja na la msingi, tuwashukuru wabunge hawa kwa kutokuwa wabinafsi na wakaona kuna umuhimu wa kukaa pamoja ili sera yao iweze kuwahudumia Watanzania na wananchi wa majimbo mawili. Kwa makofi mengi tuwaongeze tena. Nimeamua nitaje historia ya kuwafahamu wabunge kutoka ilipokuwa Kinondoni, lakini leo ni Ubungo, lakini tena tuna jimbo jingine la Segerea. Unapofanya masuala yote ya kiuongozi, lazima ufanye ulinganishi kati ya viongozi wote na viongozi tulionao sasa. Bado narudia tena kwamba ndugu zangu wana Ubungo na hata wanajimbo pia la Segerea, wapo baadhi ya wanawake katika nchi, na jana ilikuwa ni siku yao, walioingia mikenge ya kupata wanaume waliojua kuongea, lakini sio wanaojua kufanya kazi, kulea familia na kuvumiliana. Leo tunasuluhisha ndoa zao nyingi kwamba zimevunjika. Ukiuliza anasema baba, sina cha kusema, lakini ukweli hata ungekuwa wewe baba yule ungemkubali. Naomba nirudie tena, majimbo haya sio mume, majimbo haya sio mke, majimbo haya ni maendeleo kwa watu. Msije mkampima mtu kwa uhodari wa kuumba herufi mdomoni mwake mkadhani atakuja kuwafanyeni maendeleo. Mchagueni mtu kwa kuchanganya hoja zaidi ya moja, kwa utimilifu wake, kwa ushupavu wake, kwa kujiamini kwake. Mkiangalia hoja zote za pamoja, mtagundua kwamba mmefanya makosa kwa muda mrefu yasiyostahili kurudiwa tena. Ubungo hoye! Na yasema haya kwa dhati kabisa. Juzi mlikuwa mnalalamika umeme, uongo kweli? Lakini muda sio mrefu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelezo ya namna gani mambo yanakwenda kuwa. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Wameanza kuwasha umeme taratibu taratibu na kuingiza megawatts kwenye gridi ya taifa. Umeme huu ukikosekana, maana yake anayekodisha mziki hawezi kufanya kazi. Unayechomelea mageti huwezi kufanya kazi. Unaofanya vitu kulingana na umeme huwezi kufanya kazi. Lakini swala pili nakuja, kuna baadhi ya watu hata ukijenga nyumba, hata ukiwa unachomelea maeneo yako au biashara zako pembezoni, wanasema kule tatizo lake hakuna barabara, hakupitiki. Ni kweli ni fundi mzuri sana magrili, lakini yuko mbali sana, barabara haipitiki. Sasa umeme ukiwepo, barabara ikawepo, huduma zingine zikawepo, unapata wateja kwa haraka na biashara yako inakwenda vizuri. Mpigieni makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema haya ndugu zangu wana Ubungo na ndugu zangu wana Segerea, kwamba tuache ushabiki mdogo wa kucheza na maisha ya watu kwa kuchagua porojo na sio kazi. Porojo sio maendeleo. Porojo sio maendeleo. Porojo ni uchonganishi. Tunahitaji kazi. Leo mimi nimesikitika sana hapa napopata taarifa eti wapo wananchi wachache ambao wana mkusudio la kuipeleka TANROADS mahakamani kwamba wahitaji barabara. Sawa kabisa, na waunga mkono, wala sina matatizo na hilo, ila naomba niwathibitishie kwamba siku kesi itakapoamuliwa, ikiamuliwa saa 3 kwamba TANROADS wana haki, saa 3:15 nitakuwa nimeshaingiza magreda bila kujali aliyomo ndani wala bila kujali vitu vilivyoko ndani. Naomba nirudie tena, Mheshimiwa Profesa Kitila amesema tuko kwenye nchi ya kisheria, na mimi naomba niwathibitishie Mheshimiwa Kitila, Profesa, juzi kama uliona kwenye taarifa ya habari, Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge, tulikubaliana baadhi ya vitu fulani kwamba kuna watu ni matapeli wa ardhi. Yule bwana kaipeleka Wizara ya Ardhi mahakamani, na sisi tukategezea kwamba kule mahakamani wakisema tu Wizara ya Ardhi imeshinda, na dakika 5 greda linanyosha mkono wake. Mheshimiwa Profesa Kitila, ndivyo ilivyotokea ule upande wa jimbo la Kinondoni, ule upande wa jimbo la Kawe. Tulishusha magorofa, watu wanalia milio, lakini wengine wanapiga makofi. Sasa naomba niwathibitishie upya kwamba nitaisubiri mahakama, na kwa kuwa mimi najua kwamba haya ni maendeleo kwa watu, mahakama itaamua kadiri ya weledi wake. Lakini ikiamua mahakama saa 5:05, saa 5:10, greda litakuwa limeshapiga mtama nyumba zote, bila kujali aliyoko ndani wala bila kujali kilichomo ndani. Utoto wa namna hii hatuwezi kuufuga kwenye jimbo ambalo watu wamelia kwa muda mrefu wakihitaji maendeleo. Naomba niwape siri ndogo. Naomba niwape siri ndogo. Leo hii sitawatajia barabara. Tulipata fedha za Benki ya Dunia hapa Dar es Salaam. Baadhi ya watu wakashtaki TARURA. Baada ya hapo Benki ya Dunia ikakataa kuleta hela. Tukajitetea, hela zikachukuliwa na mkoa mwingine. Wala sitawaambia ni barabara gani. Utoto kama huu hatuwezi kuufuga. Najua kesho Profesa Kitila akija, kesho Mheshimiwa Bona, kesho wabunge akija, mtawaambia tena, mliahidi barabara, hamjatuletea barabara. Kumbe ni wananchi wachache waliipeleka TANROADS mahakamani. Sasa mimi niko hivi, kwenye kupigiwa makofi sawa, mtanipigia, lakini pale panapohitaji mwananchi mmoja au wawili walie kwa ajili ya wengine, huwa lazima nifanye, huwa lazima nifanye. Kwa hiyo watu wa TANROADS msiwe na mashaka, wacha mahakama ikafanye kazi zake, na wananchi msiwe na mashaka, endeleeni kuiamini mahakama kama chombo cha haki.